Yangu leo tunatembea na ajenda ya kufukuza roho ya mauti isitawale watoto wetu. Kufukuza roho ya mauti isitawale watoto wetu. Kwa kawaida shetani hufuatilia maisha ya watoto. Akishajua na pumzi iliyopuliziwa katika mtoto huyu ina nguvu ya kuleta ukombozi, yeye hufuatilia watoto. Hutaka kuwaangamiza, hutaka kuwaharibu, hutaka kuwapoteza, hutaka kuhakikisha kuona ya kwamba wanaishi maisha magumu. Na sisi tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie ya kwamba hiyo roho ya mauti ambayo shetani anataka kuifungulia isitawale maisha ya watoto wetu hata kidogo. Fadhili za Mungu ziwafunike kwa namna ya ajabu na neema ya Bwana iwe juu yao, ili wapate kuwa hai, wapate kuwa salama, wapate kuwa wazima. Na maeneo mengi watoto wanapitia hatari nyingi za kifo tangu wakiwa wadogo, tangu wakiwa tumboni. Yaani hatari za kifo zinaandama. Angalia mimba ambazo wamama wanapoteza, ni vita zinapigwa ili kuhakikisha ya kwamba hicho kinachokusudiwa hakipati kuzaliwa. Na ukishajifungua bado mtoto akiwa mdogo, vita zinakuwa nyingi, magonjwa ni mengi, mtoto anawindwa uhai wake, anawindwa uzima wake, kunakuwa na uadui wa mara kwa mara, ajali, kuna kule ameenda kucheza amekutana na hatari kubwa. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji fadhili za Mungu, na hiyo roho ya mauti isitawale kabisa maisha ya watoto wetu hata kidogo, wasitawaliwe kabisa. Watoto wetu wawe na utulivu ndani yao, nguvu ya Mungu iwafunike, waweze kuepushwa na hatari zozote za kifo, ili fadhili za Bwana ziwe juu yao, wapate uzima, wapate uhai. Mungu awatunze katika hali zote. Katika hali zote Mungu awafadhili, awaangalie, awatunze kwa neema yake. Utakuja kugundua ya kwamba hatari nyingi ambazo mtoto anapata, anazipata ili zimpelekee kwenye umauti. Na hiyo ni roho inatenda kazi, inafanya kazi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya pili, Injili ya Mathayo sura ya pili aya ya 16, Injili ya Mathayo sura ya pili aya ya 16, tuanze hapo. Anasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viunga vyake na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikishiwa na wale mamajusi. Kwa muda ule aliohakikishiwa na wale mamajusi. Waza tu hali hii inatokea. Mtu mmoja anabeba roho ya mauti, anakusudia kuangamiza watoto. Anawinda mtoto mmoja, lakini haoni hasara ya kuua watoto wote. Kwa hiyo inawezekana kuna watoto wanapitia taabu na mateso na magonjwa na dhiki kwa sababu kuna mtoto mmoja anatafutwa. Yaani watoto wote waliokuwa kwenye viunga vya Bethlehem walichinjwa, wakauawa kwa sababu kuna mauti inakusudia kumpata mtoto mmoja. Kwa hiyo hoja hii ni hoja muhimu sana, kwa sababu mtoto wako anaweza akasababisha wengine wakapitiwa na kisu kwa sababu ya kile ambacho amekibeba. Anaweza akasababisha shuleni wakapata shida kwa sababu ya kile ambacho amekibeba. Anatafutwa yeye, lakini ikawa ni njia ndefu, na wengine nao wanaingia humo, wanapata mateso, wanapata dhiki kwa sababu anawindwa wa kwako. Shetani anajua akileta roho ya mauti atakomesha mambo mengi ndani ya watoto. Na ndio maana anaweka kwenye madawa ya kulevya, mwisho wake pale, maana yake huyu mtoto adhoofu mpaka kufa. Analeta magonjwa ndani yao ili mwisho wao wamedhoofu mpaka kufa. Anatafuta kuleta hali za mauti. Anawapitisha kwenye ajali za namna mbalimbali. Anawapitisha kwenye matukio ambayo yamejaa mauti ndani yao, ndani yake. Na sisi lazima tusimame kama wazazi kuomba huruma za Bwana, kuomba huruma za Bwana, kuomba huruma za Bwana. Angalia aya ya 19. Angalia aya ya 19 katika Mathayo sura ya pili.
Anasema hivi, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Kwa hiyo ina maana malaika mwanzo kule alimpa taarifa, kuna hatari inakuja, ondoa mtoto. Alafu hapa anampa taarifa wale wanaoitafuta roho ya mtoto tayari wamekufa, rudi na mtoto, utakuwa salama. Ninatamani nguvu hii ikakufunika na wewe kama mzazi. Mahali popote palipo na hatari kwa ajili ya mwanao, Mungu akujulishe. Na wakati mwingi Roho Mtakatifu anasema na sisi, wakati mwingine tunapuuza. Alafu unakuja kuona matokeo baadaye. Kabla mtoto hajaingia kwenye ulevi, Mungu akusemeshe. Kabla mtoto hajaenda kwenye maangamizo ya namna yoyote, Mungu akusemeshe. Mahali popote ambapo watu wanaitafuta roho ya mtoto, Mungu akusemeshe. Umwepushe mtoto mapema, ili neema ya Mungu na fadhili za Mungu zipate kudhihirika. Roho ya mauti isimpate hata kidogo. Hapa Yesu anaepushwa na mauti kubwa. Malaika anashuka anamwambia Yusufu, muondoe mtoto, kwa sababu kuna kisu kitapita hapa. Na wewe vivyo hivyo kuwe na hii neema kwako. Hatari zozote za mauti zilizo mbele ya mtoto wako, Mungu aseme na wewe mapema ili umwepushe mtoto. Na majira ya siku hii ya leo tumepewa ili tutamke kufukuza hizo roho za mauti popote zinapowinda, zinatafuta maisha ya mwanao. Utamke kupitia zamu hii ya maombi kwamba hizo roho zisipate nafasi hata kidogo, shetani asipate mwanya hata kidogo. Mwangaza wa Mungu kamwangazie mtoto wako mahali alipo, mchomoe kutoka katika mitego ya shetani ambayo ameiweka ili kuhakikisha ya kwamba mwanao anafikwa na mauti, mwanao anapata shida, mwanao anapata mateso. Hakikisha unaomba kwa bidii ili hali zozote za kifo zisimkabili mwanao. Tumaini la Mungu likamfunike, ulinzi wa Mungu ukawe juu yake. Watu wote wanaonia na kukusudia mabaro yake wasifanikiwe kwa namna yoyote. Hali zozote zinazotaka ifikie mauti zikauke, zikauke. Huyo mtoto tumtamkie uhai, tumtamkie uzima, tumtamkie uhai, tumtamkie uzima. Mahali popote atakapoketi palipo, nguvu ya Mungu ikamuondoe hapo, ikamuondoe hapo. Safari zozote zilizo na mauti, nguvu ya Mungu ikamtoe huko, ikamtoe huko. Asipite katika hali hizo za mauti, atoke awe mzima. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakusifu, tunakutukuza. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako za dumu milele. Wewe ndio uliyemwepusha mtoto Yesu atoke katika hali za mauti. Ulienda ukasema na mzazi wake, ukampa maelekezo ya kwamba amhamishe mtoto kutoka Bethlehem. E Bwana, neema yako na fadhili zako ni za ajabu. Hujakusudia kabisa watoto wetu waangamie, waangamie, waangamie. Kuna makusudi umepanda ndani yao, kuna makusudi umepanda ndani yao, lakini shetani ameinua magonjwa, shetani ameinua magonjwa, ametuwekea mambo ambayo yanahatarisha uhai wao, yanahatarisha maisha yao, yanahatarisha maisha yao. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafukuza hizo hali za kifo, hizo hali za kifo kwa mtoto ninazifukuza. Hayo magonjwa, hayo magonjwa yaliyomkamata mtoto, yaliyomkamata mtoto, yaliyomkamata mtoto, yaliyomkamata mtoto, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakomesha hizo hali za kifo, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hazitampata mtoto, hazitampata mtoto, hazitampata mtoto, hazitampata mtoto. Wengine wana watoto tumboni, wametangaziwa hatari ya kwamba watoto wamekaa vibaya, ya kwamba watoto wamekaa vibaya, saa yoyote wanaweza kupoteza ujauzito. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninatamka, ninatamka, ninatamka mwangaza wa Bwana, mwangaza wa Bwana.
Kaangaze juu ya hiyo roho ya mauti, nayo ife kwa jina la Yesu. Isitawale, isitawale hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti isitawale, iondoke, iondoke, iondoke kwenye tumbo lako, iondoke kwenye tumbo lako, iondoke kwenye tumbo lako. Huyo mtoto akawe salama, akawe salama, akawe salama, akawe salama, akawe salama, akawe salama, akawe salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu ninamkomboa, ninamkomboa, ninamkomboa. Hiyo roho ya mauti haitampata, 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 haitampata. Hiyo roho ya mauti inayomuinda tumboni, inayomuinda tumboni, haitampata, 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 haitampata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wala mama yake hatapatwa na mauti, hatapatwa na mauti kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia neema yako e Bwana, ninatamka uhai kwa vijana ambao wamekamatwa kwenye madawa ya kulevya, wamekamatwa kwenye madawa ya kulevya, yanawaharibu kiasi ambacho wazazi wanaona wanaielekea mauti hao watoto. Ninawarudisha, ninatamka uhai tena, ninatamka uhai tena. Hicho kifungo cha mauti, hicho kifungo cha mauti kiwaachie, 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 kiwaachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mauti inayokuja kwa ajali, inayokuja kwa ajali, zinajirudia rudia kwa watoto, zinajirudia rudia kwa watoto, zinajirudia rudia kwa watoto. Ninakemea kwa jina la Yesu. Iwaachie watoto wako, iwaachie watoto wako, iwaachie watoto wako, iwaachie watoto wako, iwaachie watoto wako. Wanapata ajali wakitembea, wanapata ajali wakitumia vyombo vya moto, wanapata ajali wakiwa wamekaa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo wadudu uliotumwa kwenye miguu yao, kwenye miguu yao, ili mauti wapate, ili mauti wapate, ili mauti wapate. Ninawatenga, ninawatenga, ninawatamkia uhai, ninawatamkia uhai, ninawatamkia uhai, ninawatamkia uhai, ninawatamkia uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti inayokuja kwa njia ya magonjwa, wamekaa mahali pa kuumwa muda mrefu, wamekaa mahali pa kuumwa kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaikomesha hiyo mauti, ninaikomesha hiyo mauti, haitawapata, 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 haitawapata kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka ya kwamba hiyo mauti haitawapata, hiyo mauti haitawapata. Watu wanaoinuka na kuendea kwa uganga, kwenye uganga na uchawi ili wapate kuangamiza watoto, ili wapate kuangamiza watoto, hizo mauti za uganga na uchawi hazitawapata, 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 hazitawapata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawatenga, ninawatenga, ninawatenga watoto wako, ninawatenga watoto wako, ninawatenga watoto wako. Unapowatamka majina yao, nguvu ya Mungu inashuka mahali walipo, inashuka mahali walipo. Roho ya mauti inaondoka, inawaacha, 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 inawaacha. Watakuwa hai, watakuwa hai, watakuwa hai, watakuwa hai, watakuwa hai. Ninatamka ya kwamba wawe hai, wawe hai, wawe hai. Hizo mamlaka za giza zinazoleta vita ili kuleta mauti, kwa jina la Yesu ninazisambaratisha. Ninafukuza roho za mauti, ninafukuza roho za mauti, ninafukuza roho za mauti, kila uadui, kila uadui, kila uadui, waachie, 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 waachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hayo makusudi ya kuwekewa sumu, makusudi ya kuwekewa sumu, ninayafisha, ninayafisha. Bwana anakuepusha nayo, anakuepusha nayo, anakuepusha nayo. Hayatawapata watoto wako, hayatawapata watoto wako, watakuwa salama, watakuwa salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana na iwe juu yao, na iwe juu yao, na iwe juu yao. Wanakingwa na kulindwa kwa nuru ya Kristo, kwa nuru ya Kristo, katika jina la Yesu. Giza halitawaweza, giza halitawaweza. Wanafunikwa na kuangaziwa nuru ya Kristo. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti haitapata nafasi, haitapata nafasi, haitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango ya makusudi inayowekwa ili kuleta mauti kwa watoto wako haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Ninakuombea na wewe mzazi, neema ya Bwana iwe juu yako. Hatari yoyote ya kifo inapomkabili mtoto wako wakati wowote, wakati wowote, ukapate kujua, ukapate kujua, ukapate kujua. Mungu akujulishe mapema, Mungu akujulishe mapema, uase waondoke kwenye maeneo ya hatari kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu aseme na wewe, Mungu aseme na wewe, Mungu aseme na wewe, kama alivyosema na Yusufu ya kwamba amuondoe mtoto katika mji wa Galilaya kwa jina la Yesu. Na wewe vivyo hivyo, aseme nawe, aseme nawe, aseme nawe maeneo yoyote ambayo mtoto atakwenda kwenye hatari. E Bwana, sema na ndugu huyu, sema na ndugu huyu, sema na ndugu huyu, sema na ndugu huyu, mwambie mapema, mwambie mapema, mwambie mapema, ili kama kusimama kuomba akaombe mapema, ili kama kusimama kumwelekeza mtoto akamwelekeze mapema, katika Jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Tunakutukuza kwa kuwa umeshinda kifo. Tunakutukuza kwa kuwa Bwana umetupa ujasiri ya kwamba hata watoto wetu kifo hakitawapata, mauti haitawapata, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kaburi halikuweza kukuzuia, kaburi halikuweza kukuzuia. Hizo hali za mauti, hali za kifo hazitazuia uhai wa watoto wetu. Tunatamka uzima juu yao, wawe hai, wawe hai, wawe hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tukutane tena baadaye kadri Mungu atakavyotujalia nafasi.